Saa nzima hivi. Asilimia 73 ya Wakenya wanaendelea kushuhudia kipindi kigumu cha fedha na uchumi kwa ujumla, hali ambayo imewalazimu wengi kukumbatia mbinu tofauti kama vile kukopa madeni ili kukidhi mahitaji yao majumbani. Hii ni kulingana na matokeo ya utafiti uliofanywa na shirika la Infotrak ikionyesha vijana ndio waathiriwa wakuu wakishikilia asilimia 52, wakifuatwa na watu wa umri zaidi ya miaka 55 kwa asilimia 47. Utafiti huo pia unaeleza kuwa matumaini ya Wakenya kuhusu hali ya uchumi yanaendelea kudidimia kufuatia mfumuko wa bidhaa na kodi zinazoongezwa kila mara.
A majority, that is 73% of Kenyans, are either in severe economic situation currently or are struggling to make ends meet. So that is the key takeout that we found out as number one, that a majority of the 73% are either in financial distress or are really struggling to make ends meet. And of course, we can see also to cope with, they've devised several means or ways just to cope with the financial situation. One of them include getting side hustles or getting double employment. So there are those that are now working daytime, you're working at night, or you're doing something beside what you're employed to do. If it's a side hustle, that can only bring a coin, an extra coin to your pocket so that you can cope with the situation.
Tuangazie masuala ya afya.